Amenishusha, amenifanya wake.
Amenishusha, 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 amenifanya
Oh, amenishusha, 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 amenifanya wake.
Amenishusha, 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 amenifanya
Oh, ujana.
Mathayo mlango ule wa 4 na mstari wa 15.
Biblia inasema nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, na nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia.
Rudia tena.
Neno linasema nchi ya Naftali
Nchi ya Naftali
na nchi ya
na nchi ya Zabuloni,
Zabuloni, njia ya bahari,
njia ya bahari ng'ambo ya Yordani,
ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale katika giza
Galilaya Watu wale waliokaa katika giza
wameona mwanga,
wameuona mwanga,
nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia.
Amen. Haya ni maneno ambayo nabii Isaya alikuwa anatabiria watu wa Zabuloni na Naftali. Zabuloni na Naftali walikuwa ni watoto wa Yakobo, na Yakobo kile kifungu cha mwisho pale cha 58 aliita watu wake akamwambia, kusanyikeni enyi wana wa Yakobo, enyi Israeli, niwaambie mambo itakayopata siku za mwisho. Na alipowaita watoto wake, alikuwa anawaita ili aweze kuwanenea baraka, lakini kwa maneno ambayo alitamka kwa watoto wake, baadhi yao aliwatamkia laana. Maisha yao hayakuwa mazuri, waliishi maisha ya umasikini na ufukara sawasawa na neno la babake. Alipowaita, alianza kuita mtoto wake yule wa kwanza alikuwa anaitwa Rubeni, akamtukuza Rubeni, akamwambia wewe ndiye malimbuko nguvu zangu. Alipoendelea akamwambia uko na nguvu kuliko watu wote, tena umepita mipaka kama maji. Lakini akamwambia kwa sababu umepanda kitanda changu hautakuwa mkuu. Kwa hivyo kila itamka kwa ule mtoto wake ni laana. Sasa alipokuja kwa mtoto wake Zabuloni, akamwambia wewe utakaa kando kando ya bahari. Na vile mnavyojua leo watu wanakaa katika bahari huwa ni wafupi na wanaishi maisha ya umasikini na ufukara, japo kuwa samaki wako na faida kubwa, lakini kwa sababu ya vile walinenewa hawezi kufanikiwa. Ndio sasa Yesu Kristo akatoka Nazareti akaenda nchi ya Naftali. Wale watu ambao walitamkiwa laana, mwangaza unakuja kwao. Kwa hivyo Isaya akitabiri, Kristo alikuwa bado hajazaliwa, lakini hiyo nchi ya Naftali ilikuwa ni taifa kubwa, lakini waliishi maisha ambao si yao, ni kwa sababu baba yao aliwatamkia laana, akawaambia mtakaa kando kando ya bahari. Kwa hivyo watu nchi za Zabuloni, Galilaya ya mataifa, hawa watu waliishi maisha ya umasikini, lakini ashukuriwe Mungu muumba mbingu na nchi. Rehema zake ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wake ni mkuu. Japokuwa walinenewa mabaya, lakini Yesu Kristo akashuka huko. Haleluya! Na aliposhuka huko akatenda mema. Ndio Isaya anatabiri wale watu waliokaa katika uvuli wa mauti, mwanga mkuu umewashukia. Nimetuma niongee na mtu mahali hapa asubuhi ya leo.
Anayekaa katika giza, anayekaa katika uvuli wa mauti, Yesu Kristo amedhihirisha. Nikuambie, mwangaza wa Bwana umekuja kwako, ndio maana umepata kuona mwaka huu. Haleluya! Kwa hivyo niamini neno la Bwana ya kwamba Kristo yeye ndiye nuru. Haleluya! Yeye ndiye mwanga wa ulimwengu, yeye ndiye uzima. Ndio watu wanaambiwa waliokaa katika uvuli wa mauti, mwangaza mkuu umewashukia. Haleluya! Leo kuna mtu ambaye anasema mimi siwezi kukubali kuolewa, maana kwetu mtu akiolewa mtoto wa kwanza hufa. Anaamini hivyo ni kwa sababu anaishi katika giza. Hiyo ndio giza ambao naongea habari yake. Mtu hawezi kujenga nyumba nzuri, maana nasema nitarogwa. Haya ndiyo maisha haya kukaa gizani. Yesu Kristo amedhihirishwa ili apate kuharibu kazi za Ibilisi. Haleluya! Ndio maana Isaya anatabiri, anasema waliokaa katika giza, mwanga mkuu umewashukia. Waliokaa katika uvuli wa mauti, nuru wa Bwana imewafikia. Yaani uzima umekuja, hakuna mauti tena, hakuna maafa tena, maana Kristo yeye ndiye uzima. Haleluya! Kwa hiyo mpendwa, amini neno la Bwana. Watu wanaweza kutamkia mambo na ukiangalia nyuma ni kana kwamba anafanya kazi, lakini ukiliamini neno la Bwana, kama vile Isaya anawaambia watu waliokaa katika giza, mwanga mkuu umewashukia. Yaweke moyoni mwako, njoo kwamba Mungu amekuangazia, anataka usonge mbele, anataka uende mbele. Haleluya! Mtu wa Mungu huyu Yakobo akaona watoto wake, kusanyikeni niwaambie mambo itakayowapata siku za mwisho. Hakuwa akimaanisha kurudi kwake Yesu Kristo, alikuwa anamaanisha maisha ambao wataishi, na vile alivyowatamkia ndivyo ilivyokuwa kwa kila mtoto. Maana kuna uweza, kuna nguvu katika ulimi. Kwa hiyo maneno ambayo unatamkia watu na watoto wako, yaangalie sana ni maneno ya aina gani. Israeli alitamkia watoto wake mambo mabaya na iliwapata. Naftali aliishi maisha ya masikini. Zabuloni aliishi maisha ya ufukara kwa sababu ya maneno ya babake. Lakini ashukuriwe Kristo, yeye ni wa rehema na neema. Isaya akawaambia mtapata nuru ya Bwana. Ndio maana Yesu maandiko yanasema kwamba mahali Yesu alienda alitenda mema. Kwa hivyo wacha aende katika maisha yako akutendee mema. Watu walikuambia utasitawi, sasa nikwambie mwangaza umekufikia utasitawi. Haleluya! Watu walikuambia utakumbatia mtoto, nataka nikuambie mwangaza wa Bwana umekuja kwako. Wakati kama huu utakuwa umekupatia, maana uzima umeingia ndani yako. Haleluya! Wewe niamini neno la Bwana, tena kuamini maneno ya watu, amini maneno ya Bwana. Isaya akatoa kuna watu wengi sana wanapenda watabiriwa na watu, lakini nabii wa kweli uko katika Biblia. Wacha Biblia ikutabirie, wacha Biblia inene mema kwa ajili ya maisha yako. Patia nafasi maneno ya Bwana katika moyo wako, ili neno ambalo Bwana amesema itimie katika maisha yako. Maana mahali popote Yesu alienda alitenda mema. Kwa hiyo watu hao waliokaa katika giza Dani na Naftali walipata mwangaza wa Bwana, maana Kristo alishuka kwao, akatoka Galilaya, akaenda Galilaya, akaenda kwa Naftali, akalete uzima kwa wale watu waliambiwa hawataendelea, watakaa kando kando ya bahari. Mwangaza ukawafikia. Kwa hivyo watu mwishowe walikuja kustawi sana, ni kwa sababu Kristo Aliingia katika nchi ya mataifa. Haleluya! Na leo hii ameingia mahali hapa Ashori. Kama kuna nikuambia maneno si ya kweli, Mungu anasema mwangaza umekufikia. Ukiondoka mahali hapa, ondoka neno la kwamba Mungu amekuangazia. Ondoka neno la kwamba uzima Bwana amekupa. Toka neno la kwamba ukijua kwamba laana zimekwisha. Haleluya! Na